Mimi nimekulia ndani ya serikali nayajua michezo hiyo yote. Kwa hiyo mtu asijaribu kudanganya. Najua mianya yote hiyo. Ana duka mengine dogo tu, ana hospitali ya mkoa. Nimefurahishwa na taarifa tuliyopewa kwamba wanatumia hospitali yetu ya rufaa, wanatumia njia ya kidigitali, wameondoka kwenye karatasi. Mgonjwa kuanzia anapofika anaenda kwa daktari, anaenda kwenye vipimo, na mfumo kwa mfumo anaelekezwa aende kwenye duka kwa ajili ya kwenda kupokea dawa kule kwenye duka. Hili la hospitali ya rufaa ni jambo jema. Sasa katibu tawala wa mkoa, fuatilia na kwenye hospitali zetu za halmashauri. Nimepita Tanganyika, nimekutana na kasoro. Nimepita kule Mpimbwe, nimekutana na kasoro. Habari ya taarifa kwamba tunajitosheleza kwa dawa kwa 90% na zaidi ya 90, halafu kila mwananchi akienda hospitalini anaambiwa dawa akanunue mtaani, hili halikubaliki. Hili ni jambo ambalo linaudhi. Hatuwezi tukawa tumeletewa fedha za kununua dawa na tukaandika tunajitosheleza kwa zaidi ya 90%, alafu kila mgonjwa anaambiwa aende mtaani kununua dawa. Duka lililoko mtaani wanapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi ikapata? Kioski kinapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi ikapata? Kama sio ule ujanja wa yule anayeandika ndo amezipeleka dawa kule akakutana nako kule ikiwa biashara yake. Sasa hii nimemtuma kamanda wa TAKUKURU atufanyie uchunguzi kila fedha ilikokwenda, fedha zilizopokelewa, dawa zilizonunuliwa na dawa hizo zilienda wapi. Mimi nimekulia ndani ya serikali nayajua michezo hiyo yote. Kwa hiyo mtu asijaribu kudanganya. Najua mianya yote hiyo. Ana duka mengine dogo tu, anatoa wapi dawa ambayo sisi serikali tunakosa? Kama sio hizo hizo serikali zinatangulia kwenye biashara zetu. Nimeipata nyingine kama hiyo ya wapi pale, tunaambiwa eti dawa zilikuwa zimeandikwa majina ya kampuni, ndio maana hatukuona. Mlipopokea mliandikisha nini? Mliandikisha nini? Mlipokea, mmezipokea, mmeagiza dawa na mkapokea. Wakati mnanunua mliandikisha nini? Kama zinaweza zikakaa store mkazisahau kwamba zipo, au mnazificha ili biashara kwenu kule iende. Haya hayakubaliki, na nitachukua hatua nitakapopata taarifa ya uchunguzi ambayo nimeelekeza ifanyike. Duka lililoko mtaani wanapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi ikapata? Kioski kinapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi ikapata? Kama sio ule ujanja wa yule anayeandika ndo amezipeleka dawa kule akakutana nako kule ikiwa biashara yake. Sasa hii nimemtuma kamanda wa TAKUKURU atufanyie uchunguzi kila fedha ilikokwenda, fedha zilizopokelewa, dawa zilizonunuliwa.